Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mambo vipi? Natumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, lakini pia nambari 1 Afrika kwenye uzito wa kati na bingwa wa WBO Africa Hassan Mwakinyo ameonyesha kuto kufurahishwa kabisa na utendaji wa kamati ya mpito ambayo imewekwa na Baraza la Michezo nchini Tanzania kuweza kusimamia kamishna ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania TPBRC baada ya kutowekwa matokeo ya pambano lake ambalo amecheza tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu 2024 kule BoxRec. Hassan Mwakinyo ameonyeshwa kuto kufurahishwa na kupata mashaka huenda viongozi wana chuki binafsi na yeye. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hassan Mwakinyo ameandika lai kwa kuiomba serikali iweze kuingilia kati ili matokeo yake yaweze kuwasilishwa kwa uzuri na haraka zaidi pale BoxRec ili rekodi na viwango vingine viweze kuwekwa sawa. Hassan Mwakinyo anaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa masikitiko makubwa akisema, naiomba Wizara ya Michezo kwa unyenyekevu mkubwa kabisa kusimamia swala la matokeo yangu ya pambano la juzi kuwekwa kwenye BoxRec. Imenilazimu kuandika hapa sababu ya ushirikiano mdogo ninaopata kutoka kwa watumishi wenu mliowateua na kuwaajiri. Inasikitisha kuona wananionyesha jiras ni katika watu ambao sio mabondia na wengine ni viongozi wa ngumi ambao kwa namna kubwa walishiriki kuharibu pambano langu la kwanza juzi. Naomba wizara ifanye maamuzi yake na kama haliwezekani pia hamna neno basi, lakini msinitoe kwenye uzalendo kwa kuchukua lesson ya ngumi Kenya. Binafsi siko tayari kupoteza jitihada zangu kwa namna yeyote ile, na kwa title yangu bado mimi ni muhimu kwenye boxing ya Afrika, tusichukuliane poa. Akamtagi Mwana FA lakini pia na Mheshimiwa Damas Ndumbaro. Yes, kwa hiyo Hassan Mwakinyo ameandika huo ujumbe akisema namna ambavyo mambo yake hayajaenda sawa baada ya yeye kupata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Patrick Allotey, pambano ambalo Hassan Mwakinyo alikuwa anatetea taji lake la WBO Africa ambalo alipata Januari dhidi ya bondia Elvis Ahog. Mabondia hao wote walitoka nchini Ghana. Yes, sasa hiki ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo kimeweza kuibua hisia za watu wengi sana, na wengi wamekuwa na maswali magumu wakimuuliza Hassan Mwakinyo, lakini pia wakiuliza wizara pamoja na viongozi mbalimbali kwa nini kwenye pambano la Hassan Mwakinyo kuna mambo mengi sana ambayo yanajitokeza. Lakini pia kwenye huu waraka ambao ameandika Hassan Mwakinyo ameweka wazi kwamba kuna watu wanamuonyesha jiras ya wazi kabisa, yani jiras mtu anaonyesha hasira na wivu. Lakini pia amesema kwamba hapati ushirikiano mzuri kutoka kwa viongozi ambao wameaminiwa na Wizara ya Michezo, kitu ambacho hata yeye kinampa mashaka. Lakini kubwa zaidi, Hassan Mwakinyo ameweka wazi kwamba anaipenda Tanzania na uzalendo uendelee kuzingatiwa kwa sababu haoni shaka kuchukua lesson ya mchezo wa masumbwi kwenye taifa la Kenya kwa sababu hayuko tayari kuiharibu hekara yake ya boxing ambayo ameitafuta kwa muda mrefu. Yes, nikukumbushe tu kwamba pambano la Hassan Mwakinyo la kutetea ubingwa wa WBO Africa lilikuwa lifanyike tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu 2024 dhidi ya bondia kutoka nchini Ghana Patrick Allotey. Pambano hili lilikuwa limeandaliwa na promotion ya Golden Boy. Kukawa kuna misukosuko mingi ambayo iliweza kujitokeza wakati wa maandalizi mwishoni kabisa kwenye pambano lile. Hassan Mwakinyo siku ya pambano hakupata nafasi ya kupanda ulingoni kwa sababu inasemekana kapteni ambaye atakiwa asimamie mchezo ule wa Hassan Mwakinyo kwenye ubingwa wa WBO hakuwepo ukumbini, kwa hiyo ikabidi wa skip, akapigana tarehe 1 mwezi wa 6 baada ya kapteni kupatikana. Na kubwa zaidi, changamoto ambayo alitangaza Hassan Mwakinyo siku ya pambano ile tarehe 31 siku ya kwanza, ilikuwa malipo hayakukamilika kwa kapteni ambaye alitumwa na WBO kuja kushuhudia pambano la Hassan Mwakinyo. Baada ya pambano lile kupigwa tarehe 1 mwezi wa 6, Hassan Mwakinyo alipata matokeo ya ushindi wa point. Alipata matokeo ya ushindi kwa kumpiga technical knockout kwenye raundi ya pili, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Sasa mpaka leo hii Hassan Mwakinyo analalamika, anasema kwamba kule BoxRec matokeo yake hayajawekwa, kitu ambacho anaendelea kukifuatilia, lakini haonyeshwi ushirikiano wa kutosha, na sasa ameiangukia serikali iweze kuangalia kwa namna yake ili iweze kusaidia jambo hili. Lakini pia amewatisha, amesema kwamba hawezi asije akasumbuliwa kwenye uzalendo wake na yuko tayari kuchukua leseni ya mchezo wa masumbwi kwa taifa la Kenya. Yes, je, kwa hiki ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo na changamoto ambayo inaendelea kumkuta, kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, like na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe. Lakini pia unamshauri nini Hassan Mwakinyo kutokana na hiki ambacho kimejitokeza na changamoto mbalimbali ambazo huenda tayari ushasikia anazipata Hassan Mwakinyo?
Inabidi utulie kwanza.
End of round 2.
Sauti itakauka. Sinaenda kumtibu kwanza.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Eti akishindwa kuendelea pambano inakuwa ni TKO.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.